Coming.
Hi. Hi, neighbor. How are you?
You again? Stop that.
No, I was away. What do you mean?
Hujakuwa hapa?
You didn't notice?
How would I have noticed? Do I even care?
I have missed you so much. Aki, just
Just come to think of it, sijakuwa nikikuona around, so you might have been away.
How are you doing? Unakaa vizuri. How have you been doing?
Good as always.
Okay. I was away. I had traveled for like 2 weeks. Aki, I was thinking about you. You must have been thinking about me.
Where did you travel to?
I went for my birthday vacation. Thank you for asking. So I thought about calling you many times.
Where?
I was in Asia.
And out of all the places you traveled, you couldn't have found some other guy.
What?
What do you mean, what?
It's not about ati some other guy. It's about you. Kwani it's about some other guy. So what do you think? Should we hang out soon?
No, of course not.
Kwa nini?
Why should I answer you that? I just said no.
So you don't want to hang out? We can basi find something else to do. We don't have.
I want to hang out, but not with you. Get me, get the, get, don't mix the difference.
Okay, basi. Okay, you can hang out, then I can come where you're hanging out.
Come on. You said you are from a vacation, you've traveled, you've seen things. Why can't you just relax in your house?
Yeah, but now when it comes to you, I would just want us to like hang out or something.
And by the way, see, so every time there's a knock on my door, it has to be you. This is so disturbing.
It doesn't have. So, I mean, okay. So what do we do? What are you doing this afternoon?
I guess I'll have to file some restriction orders on you. This is literally disturbance and harassment.
Oh, see, disturbance. I'm just trying to have you. We have a good time and
Please excuse me. Just leave. Just leave. I was having a good day until you came. You can add some. You can dress better.
yes, I want to come today. Unipe appointment ya saa 8 ya waxing. Both, yes, Brazilian and Adams. So I'll see you.
Ati Brazilian ni nini hiyo?
Brazilian.
Bra ni nini hiyo?
Brazilian
Inakaa Brazil.
Waxing.
Waxi?
Waxing kutolewa nywele huku na huku private parts.
Ati kutolewa. Unaenda kukutolewa?
Kaa kunyolewa.
Kunyolewa aje? Sielewi.
Kai mam. Ni kaa kunyolewa but si kunyolewa juu inafanywa like different. But basically ni kutolewa nywele.
Unaenda kutolewa na mtu? Wathi kurutwo ni mundu?
Eh, mwenye ananitoanga, mwenye ananifanyanga waxing.
Kwani sio mara ya kwanza hii? Unaenda private part. Unaenda kutolewa private part.
Mam, ni pas hiyo ni si ndio?
Hebu nieleze kitu nashika, hata umenifanya nichanganyikie. Nimechanganyikiwa.
Ni mam, ni kitu mtu anafanyanga.
Unaenda kunyolewa huku private part na mtu,
Ni msichana, mam.
hata kama ni msichana, si ni binadamu. Unaenda guy private part, Naomi, Naomi, private part unaenda kuandikia mtu.
Mam, si kuandika, si ni profession. Mam, huo ni mtu amesomea.
Hujui kwa nini iliitwa private part? Sasa imekuwa public part.
Mam, public aje na ni mtu mmoja na nakwambia.
Mtu mmoja Naomi, unaenda unakaagaje ukitolewa? Ngai rĩu kaĩ thĩ yathirire mwathani, kaĩ thĩ yathirire nĩ maũndũ si ni kitu unaweza jifanyia hapa.
Huwezi mam, mimi si,
Huwezi aje? Si mwili ni yako.
mam, hiyo ni
You have to take care of your body.
na si this is one of the ways, mam.
One of the ways you hata kuoga utaenda kuoshwa huko mwili, useme ni hygiene, ni hygiene.
Eh, mam, hii ni kitu ya personal hygiene.
Sikatai, lakini si private part unaenda kuwekea jua kuanika ngai. Sasa imekuwa ni kama mikono hii na macho na miguu.
Sijua sasa.
Mungu wangu ngai, Naomi, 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 mwili yako ni private, unaenda kupeleka kwa jua.
Mam,
Huwa sasa huwa anakutoa anafanyaga aje? Anafungaga macho.
mam ni kitu ame, ni,
Kwani private ni nini? Hujaelewa private ni nini? Sasa imekuwa public.
mam, mi sioni shida. Mbona wewe unaona kama ni shida?
Yesu Kristo, Yesu Kristo, rudi tu, wacha dunia iishe, wacha iishe.
Mam, dunia juu ya waxing.
Wacha iishe. Hii mambo ni mingi sana, hii mambo ni mingi. Mimi sijawahi sikia hiyo miaka yote nimekaa sijawahi sikia. Umeanza lini hiyo? Umeanza lini?
Hii ni mwaka wa tatu.
Umeonekana mwili miaka 3,
Mam, mbona unaiweka hivyo?
umeonekana umeonekana na mtu private part miaka 3.
Haya, hata hauna adabu, huna haya ukisema na unapiga simu nikisikia. Kwa nini hukupigia simu huko? Na ufanyange mambo mengine, usikubali nijue, utaniua wewe.
Mom, sasa wax.
Sasa hii mambo mingi Naomi sasa kumekuwa na kinyozi ya hiyo.
Mom, ni profession, ni kazi watu wanafungua na ni kazi watu wanafanya.
Sikatai ni kazi, lakini si mtoto msichana anajilinda mwenyewe. Si ujilinde, si ujichunge, si ujiangalie Mungu wangu. Naomi, sasa utakuwa na mambo mingi mpaka lini? Sasa kunyoa ati Naomi, nisisikie umeenda huko.